DWT Habari.
Niwaombe sana katika utumishi wetu, ndugu zangu, tushikamane, tushirikiane. Tengenezeni parishi zenu ziwe zenye furaha. Hakuna sababu ya kugombana. Na mimi nimesema sana hili swala, hakuna sababu. Hatuwezi tukachagua wazee. Najua mko kwenye uchaguzi, sijafahamu changamoto mnazopitia kwenye chaguzi huko. Hakuna sababu ya kugombana. Sasa sehemu zingine ndio ile unasikia kwenye uchaguzi wazee watu huko mtaani wanasema, tumchague fulani. Tumchague fulani akapambane na mchungaji. Mkishachagua mtu anaenda kupambana na mchungaji, hiyo parish haitafika popote. Haifiki popote. Kazi ya mzee wa kanisa sio kupambana na mchungaji. Kazi ya mzee wa kanisa ni kumshauri mchungaji na kutengeneza mipango ya pamoja ya maendeleo. Imani shimwe. Kwa hiyo kama kuna wazee humu mmechaguliwa kupambana na wachungaji, naomba muache. Sisi tukiwagundua tutawanyofoa. Hiyo lazima tuambie. Huu sio wakati wa kuwaza kupambana na mtu. Huu ni wakati wa kuwaza maendeleo ya kanisa, maendeleo ya dinari, maendeleo ya parishi, maendeleo ya kanda na maendeleo ya dayosisi. Sio muda wa kupambana. Sio muda wa kupambana. Mnachagua, tupo kwenye mambo ya kwaya na nimesema ile hata vijana wa kwaya. Wanachaguana, halafu baadaye mtu analeta vurugu na wachungaji wengine wanadiriki, anasema kwaya wanatusumbua hapa. Tunaifungia kwaya. Nani amekwambia kwamba hiyo kwaya ina matatizo? Nani amesema? Hiyo kwaya haina shida na kwaya hazina matatizo hata siku hii. Hata siku moja. Sisi tumefanya ugunduzi, tumegundua wanaokuwa na matatizo mle kwenye kwaya huwa ni watu wachache, viongozi, sio kwaya. Unaifungiaje kwaya? Wewe shughulika na huyu anayetuletea shida huyu. Nenda Yona, wakati wenzake wako wanaomba huko bahari imechafuka, yeye ameenda kulala chini. Unasema wewe bwana, wewe unalalaje kwenye hali kama hii? Tuambie wewe ni nani? Wewe akajielezea, akasema sasa tuambie tukufanyeje? Maana ndio sababu. Akajihukumu mwenyewe, mimi tupe tu baharini ili niwe salama. Mfua huyo. Tafadhali sana tuombe, tushughulike na mtu mwenye shida, tushughulike na kikundi cha watu. Watu hawanaga matatizo. Wanaokuwa na matatizo mara nyingi ni watu wachache tu kwenye kikundi, hata wazee wa kanisa. Mchungaji utakapoona baadaye mambo hayaendi, unaona mzee fulani, wewe kaa naye tu, mzee, kuna shida gani? Una tatizo gani na mimi? Lakini useme mimi na baraza la hovyo kabisa, hamna, sio baraza. Lakini kuna mtu mmoja au wawili tu ndio wanaleta uchochezi. Niombe sana tujenge imani ya utumishi wetu. Yesu Kristo alizaliwa sehemu yenye furaha na watu wakasikia furaha, wakaenda wakatoa na zawadi. Niombe na sisi mazingira yetu ya huduma yawe yenye furaha, tufurahiane. Ndio maana tunatumia ile Zaburi ya 100 mstari wa 2 ambayo inabaki kuwa ndio moto wetu wa dayosisi. Tumikieni Bwana kwa namna gani? Basi furaha tu. Niwaombe sana ndugu zangu wa kanda ya Ziwa, ninyi ni kanda mpya, hamna muda mrefu tangia mmeanza, lakini kasi mnayokwenda nayo ni nzuri. Angalia watu wote mmekuja hapa ni wengi sana. Na kazi inaendelea huko. Niombe sana tujenge utumishi wenye furaha. Maendeleo yote yale yanatokana na amani na furaha. Tushirikiane tu, tuombeane, tukae pamoja. Kama ndio maana ukaitwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ni baraza la mchungaji. Kazi yako ni kumshauri mchungaji. Tukae pamoja, tushauriane. Pale ambapo mnaona mambo hayaendi, viongozi wapo. Ukitoka kwa mchungaji kuna rudini, kutoka kwa rudini kuna mkurugenzi. Hizo zote ni ngazi za uongozi, ziko pale kwa ajili ya kusaidia utatuzi. Na sasa tumeweka vika general mambo ya kichungaji, na tuna katibu mtendaji mambo ya utendaji ya kila siku, mpaka yafike kwetu sisi au atakuwa ameshamaliza. Kwa hiyo tuwaombe, badala ya kugombana, tupeane tu taarifa kwamba sisi hapa kuna jambo linatutatiza, tunajaribu kutembea nalo, lakini tunaona ni kama haliendi vizuri, baba Rudini atusaidiaje. Rudini atakuja, tumemkabidhi hiyo wajibu. Rudini akishindwa atapeleka kwa mkurugenzi wake, hivyo hivyo tunamaliza. Ndio maana ya uongozi. Kazi ya uongozi ni kuongozana, na tunaongozana na kazi. Nyinyi ni viongozi wa wenzenu. Maendeleo ya kanisa, mitaa na kila kitu inategemeana na ninyi. Wazee 12 wale, ninyi mna kazi kubwa sana ya kusimamia kanisa, halafu mkisaidiwa na hawa wasaidizi wenu. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu zangu, mimi nia yangu ni kutaka kuona kila mtu kwa kipawa alichonacho akitumie kusogeza mbele kanisa la Mungu, sio kurudisha nyuma. Hapana, hatuwezi kwenda nyuma, tunataka tusonge mbele. Mwaka huu tuna parish 190 na zaidi kama 5 hivi mpaka sasa. Na mwaka huu tumepokea maombi ya makanisa 12 kwa parish.
Sasa tukiongeza hayo tuna zaidi ya 200 na ndio dayosisi ya pili inayofuata. Dodoma wanatutangulia. Dodoma ziko nyingi. Lakini sisi tunakwenda kasi, tutawafika tu. Na ikiwezekana tutawapita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutawafikia huko kama hatuwezi kushirikiana na kujengana. Kwa hiyo niombe sana utulivu huu utujenge kwa upya. Yote mliofundishwa hapa leo na siku zingine mtakazoendelea kuelekezwa yatusaidie kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa furaha. Dayosisi yetu inataka furaha, na kwa hiyo ni lazima sisi wenyewe watumishi tuwe na furaha. Kwa hiyo Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, Mungu awezeshe mnaporudi kule mlikotoka. Na wale tutakapokutana tena mwezi wa tatu, makatibu na wahasibu wote, na mwezi wa tano wachungaji wote na wake zao na waume zao, tutakuwa tayari tunatengeneza timu. Halafu mwezi wa saba wa baba wote wa UWAKI, kuna kongamano la wanaume wote mwezi wa saba. Halafu kule mwezi wa 10 tutakuwa na kongamano la vijana, tamasha la vijana mwezi wa 10. Hizi zote ni mipango ambayo inataka kuendelea kutuweka pamoja ili tusogee mbele badala ya kuwaza kurudi nyuma. Tuko vizuri, taasisi yetu tuna amani, tunakwenda vizuri, lakini ni imani yangu kwamba utulivu kama huu utaendelea kutujenga